Naam, leo hii nataka Wakenya na watu wa Afrika Mashariki waweze kubeba maana yangu nitakayoitoa, na kama itakuwa na makosa niko tayari. Mimi ni binadamu bwana, kuna binadamu ameweza kukamilika. Niko tayari muweze kunikosoa, msinitukane, lakini pia ukinitukana hiari yako, potelea mbali. Ukicheka, ukifurahi, siku zinasonga. Kuna msanii kwa Tanzania alisema siku hazigandi, kesho itafika na kesho ni ya Mwenyezi Mungu. Neno kura, Watanzania wanapiga kura, Waganda wanapiga kura, Wakenya wanapiga kura. Wacha nichague tu hapa Afrika Mashariki, manake ndio karibu zaidi. Neno kura, ile K ya kwanza kwa mtazamo wangu kama Rashid ni kuchukua. K kuchukua, ile U uamuzi, R raia, E afaidike. Kwa hiyo ukiambiwa kapige kura ni kuenda kuchukua uamuzi raia afaidike. Kuenda kuchukua uamuzi raia afaidike. Raia inamaanisha wewe, jirani yako, adui wako, ambaye ni dini yako, ambaye si dini yako, ambaye si maana yule ni raia, mpaka yule anayekuja kuomba kura ni raia. Kachukue kura, raia afaidike. Usichukue kura, raia ateseke. Sasa tunachukua kura raia ateseke. Achukui kura raia afaidike. Ni jambo la kusikitisha sana kwamba usiku ule mkesha, ni kama ni mkesha ule wa Krismasi ama mkesha wa Idi, wajua hizo mbili Waislamu ama wa Diwali, ule usiku kama ndio kesho ndio Diwali ama kesho ndio Idi, kesho ndio Krismasi, huwa kuna mbwembwe usiku wa manane. Ndivyo ilivyo katika kura. Yaani jamaa wanajua usiku wa kuamkia kura, haki ya Mungu nakwambia kesho nikiamka sikosi 4,000, sikosi 5,000. Maana watu wanatembea ile usiku, jamani ni kesho. Ameame bwana, mtilie huyu bwana 2,000, mtilie huyu elfu. Jamaa anakuambia yani mimi hata sisumbuani nawe, lakini najua watakuja. Na jamaa akiekewa anakuambia yule jamaa leta 500, jamaa kaleta 4,000 bwana, tukampa. Kama kweli huyu kiongozi ana uongozi bora, mbona akulipe ndio kampigie kura? Mbona akulipe? Mbona kiongozi sema kwamba mimi potelea mbali, afadhali maono yangu yasikubaliwe na wengi, lakini sitoe hata shilingi yangu moja. Lakini kuna mabingwa ambao wanajua ile usiku tatengeza pesa. Na kuna wengine asubuhi hiyo hiyo ni mtu ambaye yeye ukamua ng'ombe maziwa ama ana biashara yake ya uvuvi, ambapo anaweza kuwa na samaki akanao mwezi mzima ama wiki mbili hajapata mteja. Hana hata mtu ameweza kumwekea lile jokofu la kuweza kuwekea samaki, hana. Lakini atakwambia mimi kesho bwana afadhali nikavue samaki bwana. Mimi nitafikiria unga wangu ama nitakwenda kumpigia mtu kura. Lakini anasahau kwamba akienda akipigia mtu kura atasaidika kuweza kuangalia ile biashara yake ya samaki itapanuliwa vipi. Kuna watu wengi ambao wana kazi hawasema hiyo siku lazima mimi nikafanye kazi kwanza. Nenda ukatimize wajibu wako. Ile ni haki yako ya kimsingi. Kuna mtu alipigana hapa Kenya kuweza kupata uhuru wa kuweza watu kupiga kura. Wewe wasema mimi kama makanga wacha nikapige trip zangu 7 8 niangalie foleni, kama foleni ndefu mimi sirudi. Kesho wapata kiongozi ambaye hataweza kuleta misingi bora katika hiyo biashara ya uchukuzi wa abiria. Unakuja unataabika. Ile shilingi hautaipata kwa sababu kura yako haikupata kiongozi bora. Kama ni mvuvi hukupata kiongozi bora, kama ni mama hukupata kiongozi bora, kilimo hakuna. Siku ulisema acha nikalime, sitaki uongozi. Kapige kura upate kiongozi ambaye ataimarisha kilimo, maana kilimo ndio uti wa mgongo. Kwa hii mambo ya vijisababu ya kwamba lazima mimi nikafanye, lazima gani? Hakuna lazima katika siku kupiga kura. Kapige kura, cha msingi ukipiga kura nenda zako nyumbani. Na siku ya kupiga kura, tishati za ushabiki wazivalia nini? Kama ni wa Jubilee siri yako, kama ni wa NASA siri yako, kama ni wa KANU siri yako, kama sijui ni wa nani siri yako. Kapige kura, nenda zako nyumbani. Ushabiki unaleta shida, haifai. Ushaona wale watu ambao wanakaribishwa katika nyumba za watu, wanaambiwa karibu ndani, nitasimama hapa nje, karibu baba, nitasimamia hapa nje, karibu ndani, nitasimamia hapa nje, mpaka mwenye nyumba anatoka, mzee, karibu ndani, nitasimamia hapa nje. Alafu akiambiwa avue kiatu, hawezi vua kiatu hivi mara moja akatoa, mpaka atoe na soksi yake kwa pamoja. Si mjinga, wa soksi imetoboka. Hata ukimwona mtu kwa nyumba yako ukifika kama atakuvua nguo, avue pamoja na chupi. Si kwamba ati ana haraka, anajua akivua moja moja ataadhirika. Wa Kenya, ikiwa imelazimika tuweze kuvua pamoja na tuvue pamoja na soksi, lakini uamuzi wa busara ufanyike. Usiwashangaze wageni kwamba mwenyeji anakukaribisha mara 500 au uko nje, mama niko sawa, nitakunywa chai hapa, maana unajua kwamba soksi zangu labda pengine zimetoboka, labda mguu wangu unanuka. Vua, maana ndio hali yako hiyo. Huenda akawa anasuluhisha kwambia bwana, basi sababu umetoboka nina soksi 5, ukificha uchi utazaaje? Tujitokezeni wajue ukweli wetu. Kama hatupendi mafisadi tusichague mafisadi. Kama hatupendi ukabila tusichague makabila. Tuende tukafanya mambo, hakuna kuogopa ogopa. Tuvueni pamoja suruali na chupi, vua pamoja kiatu na sokisi, Lakini kieleweke. Mimi nitavua. Je, wewe? Rashid Abdalla, seme kitu.